Mwe ba ku front banasema isai amkukutana nabo tena,
Tulikutana tuwarudishe
mliwarudisha?
sana
Ah, pole sana. Watu wetu wangali tu pale ka nani Businga.
hapa bangali tu pale.
Sasa kwa kupiga Nyangezi sasa inaomba ni nabo pale kwa balingilia haiko karibu na Nyangezi.
Naam, sambamba kabisa mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, matumaini yangu makubwa ni kwamba utakuwa ni mzima wa afya popote ambako endelea kutufuata. Na hizi ni habari zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka wa 2025. Nao furaha tele ya kuweza kukualika ili uwe unapata habari za nchi, habari kutoka huko kwenye shamba la vita ambako mambo si mazuri kila kukicha. Asubuhi ya leo utakujuza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Nyangezi pamoja na sehemu zingine. Bila shaka nakusihi kusubscribe channel hii, kucomment, lakini pia kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi. Moja kwa moja tufungue ukurasa wetu wa habari na habari kutoka huko Nyangezi ambako baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa hiyo jana tarehe 23 Oktoba mwaka wa 2025 kati ya vikosi vya wazalendo dhidi ya waasi wa AFC M23 katika vijiji mbalimbali vinavyozunguka mji wa Nyangezi tarafani Walungu jimboni Kivu ya Kusini, hatimaye wazalendo wamedai kupiga hatua kubwa na kudhibiti eneo la Bangwe pamoja na eneo la Ngali. Hivyo wazalendo hao ambao wanapatikana kwenye mstari wa mbele huko kwenye uwanja wa vita wanaiomba serikali kutuma droni za kivita ili kushambulia ngome za waasi maeneo ya Nyangezi ambako waasi wanakusanyana kwa wingi kwa ajili ya kuzima shambulizi dhidi ya wazalendo.
Benyi bako wananisikia hii message muipartage kwa musefikia hata viongozi wa nchi tu hapo bubwana bukatuzidi tu nguvu hapa ngali directement Uvira na tombe, tutabakia wapi? Tutakuwa bageni ya nani? Force yabo yote banaiweka njo Nyangezi mpaka sai munaweza sikia hata munundumu wa mabombe za zingali zinalia bungali bona tufuata hii soko iba ilete lunguze Nyangezi yote muzima na Businga Nyangezi, kesho yake tutakuwa directement tuko Bukavu. Hii message muisambaze fike viongozi baka tudeloge tu hapa kwetu na bakilia, manake directement pale Uvira tatombe, tutaenda wapi? Simusikilie gouvernement, sikilia hata huruma vijana vyenye balijitoa damu yabo mwangike benye bako mwa plani ya Rusizi be banafunga pale. Hii deja batakuwa adui atakuwa directement koyulu na Murundi hata kuwa na kazi na mzalendo hata kuwa na kazi. Ile soko iko fa kazi gani? Huko yenye ilienda lunguza leo ndio ilifa kazi, lakini bairudishe lunguze Nyangezi yote muzima na Businga muzima, kesho tutakanyaga Bukavu. Nyangezi hakuna tena population yenye kwako, hakuna raia, bote balisha kimbia, beba na bakia tu mule ni bale ba M23 na batu yabo tu, batu yabo ya renseignement, basi badanganya muna mutu. Village zote zenye ziko ayeri na Nyangezi ndio kwa batu balikimbia na bengine bako mapori. Centre Nyangezi yote kuanzia tiku kilalo ya nani ya Chihanda kuendelea centre yote Nyangezi ti mpaka Weza yote ile M23 ndio banala kule na Businga. Famu yae yote mzima musambaze message badusaidie na ile kilima ya kuko antene mbili, kuko antene zeziko Businga kama shule lunguza ile fasi yote na bonde na bonde lunguza lunguza na kule parti ya Bangwe na ile parti ya Weza na lunguza centre Nyangezi yote mzima pale njo kwenye point foro ya mwisho ya M23 kwenye iko manake pale tukaresiri kesho tunaweza kanyaga na Bukavu na benzetu veko Kavumu nabo bafe mwai batake kule adui haiko kule bote wanajikoncentre njo mu centre Nyangezi hapa bakatutobola banafika directement Uvira, tutaenda wapi? Ona batu gise bako banaua batu jana baliua batu population yenye haina hata hatia baliua bakafika sasa mupuleni kwa bako sema njo bwe balibozueka bule buzalendo. Tutakuwa bageni banani? Mutaongozaka banani benye batakuwa bashaisha? Mwenyeko tuna nimero swate ya kiongozi fulani, mumwambie kutanwe directement ku aeroport ya Kavumu. Hakuna bya bakwako bako njo huku malgré muko ba traître me bafe mwae yote bakamate Kavumu sai Basi zubali hakuna benyi bako bambie bale benyi mlikuwa mnasema sio bako ngambo fulani ngambo fulani, mubambie bateremke directement munani mu aéroport ya Kavumu. Adui iko njo huku isha alikia tupiganisha ngambo ya ngani njo kwenye adui yote iko. Bafe mwayo bangaye gisi ya kudefendre pale tukamate ile aéroport. Basi chunga sebi ya kesho batakuwa bushajipanga. Buko kuna bulikufa bwa mingi sana. Mwe mfe mwayo yote mkamate pale. Na muvile bebako amo babijana kama kwa kijana mwiko muvile mwiko narume. Washa pika eme kule ngambo ya nani, ngambo ya kansa yo. Hakuna adui tena mwenyiko kule, bote bako njo huku. Gouvernement tu inatuzarau, inazarau tu mevita. Hapa saa ingi kweli shaisha, hakuna adui tena mwenyiko kule, bote bako njo huku. Kwa sababu kwa mazingira ngambo ya kasi, ngambo ya nani, ngambo ya Nyantende. Adui ataishilia pale pale, bote batavuka njo kwa Rwanda. Wala ku Toyota. Adui haiko tena ile ngambo, bote walishuka njo huku. Vraiment kama tu Mungu mwenye tunaombaka wa hii Kongo yetu. Na gouvernement kama inadusikilia huruma, irudishe le soko leo busiku, ilunguze a partir ya Businga, Bangwe, Nyangezi muzima yote kwenye naanzia na kwenda ushia. Nye M23 tu njo beba na yala mule. Na pale njo kuko pwe foro yabo. Manake Nyangezi kalungula, kesho tunapasha kamata kesho Bukavu. Na benzetu bako kule nabo bako ngambo ya nani ya bako ngambo ya aéroport ya Kavumu. Kule nako bashuke, manake ile soko irudie lunguze Nyangezi yote. Hamuna raia, baraia bote bashatoka, ni M23 tunywe na ala mule. Njo ile. Bule ni bumagari bwa kidogo ilikuwa 40 vehicle ya Kabambi. Bwe bunarudia ni bwa kidogo, zingine zilishaisha. Benzetu batake tu kule hakuna ile char de combat, muna tena mamunition. Zingine zililungula. Mnapenda tuwaambie tu tubasinyale mu Bukavu eske di véhicule bwa kidogo bukonvo 10 budafanya nini? Bingine vyote bunabakia huku, hakuna bebako kule. Manake ambia benzetu eske di véhicule convoy véhicule 10 bule bwa kidogo kidogo ndio butatatiza Kavumu, Bukavu na Luhihi vraiment. Benzetu mwenyiko na nimero ya mkubwa mwenye anaweza kuweka ngambo ile mapati ya Kavumu. Bapige kule, hakuna adui. Adui ni wa kidogo kule, batabukimiza sai sai. Kisha banatinga na ngambo ya mai na mara pichi. Batwe na kuya bana bombardia, kuna raia kutembea mbato. Ile tu.
Wazalendo hao wanaahidi kukomboa mji wa Bukavu licha ya serikali kuchelewa kutuma vifaa ili kushambulia ngome za waasi wa M23 maeneo hayo ya Nyangezi. Haya hapa ni mawasiliano ya wazalendo dhidi ya viongozi wao wakitoa hali halisi ya kile ambacho inaendelea huko kwenye uwanja wa vita.
Halo, afande, bonjour.
Ewa biko.
Salama kadogo afande, kwako tu.
Ah, mwe ba kufront banasema isai amkukutana nabo tena.
Sana tuwarudishe.
Mliwarudisha?
Bana.
Ah. Pole sana. Watu wetu wangali tu pale ka nani Businga.
Hapa ki. Wangali tu pale.
Sasa kwa kupiga Nyangezi sasa inaomba ni nabo pale kwa balingilia haiko karibu na Nyangezi.
Au ka distance kadogo.
Ah, sasa we katikati mwile tronction ya Businga na Nyangezi ni banani?
Ni adui.
Ah. Mwe muko milima ile ya pale mwe muko kule yulu.
Sio ndio tu karibu. Sio tu karibu. Ni ndio tu karibu kabisa.
Mko karibu na Nyangezi.
Ndiyo.
Sasa mlibarudisha bo hamkuna kubapika kubaripuse kwanza muchokozi Nyangezi muone.
Utasikia tu mkubwa, sina ni vita utasikia tu.
Pole sana. Maki pale kwa bali wakata liaison hivi mnakuwa lere na bali benkwa Businga bazalendo.
Asante mkubwa. Na maana inabakia tu kabisa, jua hakuna tena nafasi ya kusema sema adui atasogea hapa.
Ah, pale kwa bali wakata liaison njo pale kwa mulisha kuwa mulisha ingia yako.
Ndiyo.
Na tukisalia bado huko kwenye uwanja wa vita ni kwamba kumeshuhudiwa na hali ya kutokuelewana kati ya kundi mojawapo ya wazalendo dhidi ya vikosi vya jeshi la Burundi. Kwa mujibu wa duru kutoka upande wa wazalendo ni kwamba vikosi vya jeshi la Burundi viliwafungia njia wazalendo wa kundi la MPC PLC, jambo ambalo lilisababisha wazalendo hao kushindwa kusonga mbele kuelekea huko kwenye uwanja wa vita. Huyu hapa ni msemaji wa kundi hilo akizungumza na kuomba umoja baina ya viongozi wa kizalendo pamoja na jeshi la Burundi kwa ajili ya kuweza kupambana dhidi ya waasi wa M23.
Anayeongea hapa si mwingine ni msemaji wa MPLC FPLC, chama kinachoongozwa na jemadari mkuu, kamanda mkuu Rene Itongwa Luondo Mkandama, ambaye sisi kikosi cha MPLC FPLC tuliondoka kwenda vitani kutoka Uvira mugrupema ya Kalungwe kwenda kurenforcer wenzetu wazalendo wakina kamanda Kanyama Kadogo Otele na wengine wenye wako kule ngambo za Nyangezi Kaziba. Tulipokuwa njiani, tulipofika kwenye kambi ya mwisho ya Warundi, tulifika hapo tukazuiliwa na Warundi, wanajeshi la Warundi. Ilikuwa siku ya tatu asubuhi tariki 22. Jeshi la Burundi likatuzuia tusipite, eti hatuwezi pita. Tukauliza sababu ni gani? Wakajibu eti kiongozi wenu wa coordination William Amuri Yakutumba amekataa tusiwape njia. Tukajaribu kunegosie, haikuwezekana. Kwa hiyo ni jambo la mshangao tena la kusikitisha kuona sisi wazalendo tunaweza kuwa tunatiliana vipengamizi kwa kazi hii ya ukombozi ya kutetea nchi. Mpaka hivi tunajiswali mambo mengi kuona viongozi wa wazalendo kuwa natiliana vipengamizi. Tunajiswali mambo mengi. Kiongozi Kanyama Kadogo alituma watu hapo kuja kuambia jeshi la Burundi watupe njia, lakini jeshi la Burundi likabaki kwenye msimamo wao wa kukataa. Tukaona hatuwezi fanya fujo nao, sababu sote tu kunafanya kazi moja, tunachangia kazi moja ya kutetea nchi na kupiganisha huyu adui M23. Maana lengo letu lilikuwa la kwenda tumpige huyu adui M23, na hiyo siku tulikuwa hapo, wenzetu kule tulikuwa tunasikia masasi ikiria, wako wanapambana. Sasa tunapenda tudenonse hiyo hali, hatukuelewa hiyo siasa ni siasa gani, hatujui kama na sisi tulikuwa ni waadui aiza vipi. Kwa hiyo Wakongomani tuna huzuni sana kabisa kuona sisi tumejitoa kwenda kurenforce wenzetu vitani, lakini tukanyimwa njia na uongozi wetu. Asante. Ni chama cha MPLC FPLC kinachoongozwa na kamanda mkuu Rene Itongwa. Na watangazaji wa Kongomani mjue hivyo kwamba siasa hii haieleweki kabisa.
Duru zetu za kumpata mmoja kati ya makamanda wa jeshi la Burundi kutoka huko kwenye uwanja wa vita ili kujibu tuhuma hizo zimegonga mwamba. Wakati hali ya tamruki ikiendelea kuripotiwa maeneo ya huko Nyangezi, uongozi wa AFC M23 kupitia mratibu wao Corneille Nangaa umetekeleza mkutano na vyombo vya habari Alhamisi tarehe 23 Oktoba mwaka huu mjini Goma, wakituhumu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuzishambulia ngome zao bila huruma, kitu ambacho wanasema ya kwamba ni ukiukwaji wa usitishwaji wa vita ambao umewekewa saini huko Qatar. Ila licha ya tuhuma hizo dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jenerali Mugisha Frank akiwa uhamishoni ameeleza kuwa malalamiko ya waasi wa M23 inaonyesha jinsi gani tayari wameshindwa na vita na ni bora kuweza kurudi walikotoka kuliko kuendelea kuangamiza raia pamoja na watu wasiokuwa na hatia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
M23 imeshindwa. Wandugu wa Kongomani na nyinyi Wanyarwanda, Dalili zinazoonekana ni kwamba M23 imeshindwa. Mimi kama engineer de guerre mwenye ujuzi na uwezo, ni engineer de guerre Mugisha Frank, naona kwamba M23 imeshindwa. Eneo zote za M23 iminapigwa moto wa kweli kweli. FARDC oye, Wazalendo oye! Sehemu ya mazingira yote ya Goma, muda wowote M23 inanyang'anywa Goma. Nguvu za anga, nguvu za nchi kavu, nguvu za wananchi. Kama tulivyowaambia, aliyovuka mpaka alaaniwe. Kagame amepoteza vijana wengi wengi wengi, lakini Kagame aliko Kagame waretse kwicisha abana bacu. Nimeongea unamaliza vijana wetu. Nimeongea hata Kiruga kabisa cha Kinyarwanda. Washauri wa mshauri Kagame hataweza Kongo, aache kumaliza Wanyarwanda. Kagame reka kumara Abanyarwanda, turakurambiwe, tumechoka. Ndugu zetu wamekufa, maofisie wamekufa, maofisie jenerali, kila aina. Nchi ni machozi, Wanyarwanda ni machozi. Tunaomba Kagame, RDF, muhangalie kama nyinyi ni jeshi la Kagame au nyinyi ni jeshi la Wanyarwanda. Mnajua shida iliyopo sasa hivi inayoleta haya matatizo ni mtu kumpa galad au rank ya kijeshi kubwa. Wengi Kagame alionao walitoka kwenye ng'ombe. Ngoja tuwataje. Jenerali Fred Ibingira alikuwa mfugaji wa mchunga ng'ombe, sawa. Jenerali Meruvusha alikuwa mchunga ng'ombe. Wengi muje muulize, sio kuzalisha 90% ya wale majenero wa Kagame hawajasoma. Sehemu nakuta ni jenerali ana koporo au kaporali, sekretari wa kwake mwandishi ndiye ana nini, ndiye anamwandikia anamsomea. Kilichowasaidia pia, wengi walizaliwa Uganda. Nchini Uganda watu wengi wanajua kuongea Kiingereza pasipo kujua kusoma na kuandika. Manake sasa Kagame akiweka hao wajamaa akawapa ranka kubwa au garade kubwa, wanaonekana kama majenero, wanajeshi wa nchi, lakini wanatumiwa kama jeshi la mtu. Hakuna nayohangalia, hakuna aliyojifunza jeshi, wote ni ile mguu sawa mguu pande, kufunga na kufungua silaha inatosha. Jenerali hana ujuzi kutambua kwamba nafanyia Kagame au nafanyia nchi yangu. Hana ujuzi wa kuangalia, je, nchi inapata faida au inapata hasara. Vita ya Kongo imerudisha Rwanda nyuma sana kiumaskini, imerudisha Rwanda nyuma sana kufiwa watu. Hizo eneo walizomo waliziingiamo, lakini siku ya kuingiamo waliingia na siku ya kutoka watatoka, watapigwa. Sasa kwa nini Watusi mpigane vita ya ujinga? Ukipigana vita ya ujinga siku yoyote utaumia. Ujinga ni mzigo. Ukiona umbwa kwenye mti, kuna mtu akaipandisha. Sasa kuna siku ile umbwa aliyoipandisha atakimbia aiache kwenye mti, ule mti wataukata, ile umbwa idondoke na ule mti. Sawa, mumemwaga mboga, Tshisekedi na FARDC na wazalendo wamemwaga ugali. Si mlikuwa mnasema mnakamata Uvira, muikamate tuone. Kuna hesabu lilifanyika la kupiga Kongo na kuibarakanizia au kupora mali ya Wakongomani. Aliyojifunza, aliyopanga hiyo map, hizo mbinu, alikosea sehemu moja. Alisahau kwamba kuna wazalendo, akasahau katiba ya Wakongomani namba 63 na 64 na 65 inayoruhusu kila Mkongomani kupigania nchi yake. Kongo ni nchi yenye nguvu nyingi sana, uwezo ukaishinda. Hata tuachane na Kagame, kushinda watu ambayo wana undugu ni vigumu. Hadui wa nje sio rahisi ashinde. Hadui mubaya ni hadui wa ndani ambaye anakuwa na mandugu pale pale, ana ndugu zake, ana chama cha siasa, wanamfahamu, anafahamika. Lakini huwezi ukatoka kwenye jeshi la Rwanda ukasema Kongo utaikamata. Huo ni ujinga mtupu kabisa. Utawahangaisha Wakongomani, lakini mwisho watakushinda, ukamate, wakuua, wakufunge. Kagame mtamuona mwisho wake mubaya. Na hapa ni kwa kuwa Kagame Tshisekedi hajabadili mbinu. Akibadili mbinu akasema sasa we Kagame nakufuata nyumbani. Miezi mitatu Wakongomani wanaweka rais wanayomtaka Kigali. Na hilo litatokea kwa kuwa vita ni mbinu, vita ni eneo. Kama ni mbinu na vifaa Wakongomani wanavyo, kama ni eneo la kupigania Wakongomani wanalo. Wakongomani bado wanabembeleza Kagame ili waone kama anaweza kubadilika. Kuna siku Kigali wataichoma. Vifaa vya anga wanavyo, vya nchi kavu wanavyo, vyote wanavyo. Kwa hiyo sasa nawaambia ukweli, mnipe miezi mitatu, mtaona kwamba Kagame atajutia. Hakuna barakanizasio tena, barakanization hakuna, hakuna. Nawaambia ukweli, hakuna barakanizasio. Kiutaalamu kuangalia njia zote, hakuna barakanizasio, hakuna. Mtaliona hili. M23 maeneo iliyomo, muulize kilichotokea Goma, imepoteza kweli, makaburi yalijaa Rwanda. Asante kwa ufupi, ni furaha. Hongera Tshisekedi, hongera FARDC, bravo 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 FARDC, bravo Wazalendo, bravo Tshisekedi, bravo Wakongomani. Asante Wakongomani kuwa na subira, subira kuvuta heri, mwisho aliyomwaga mboga na ugali utamwagwa. Asanteni.
Na tukijielekeza huko tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini ni kwamba milio ya risasi imesikika kwa wingi usiku wa tarehe 23 Oktoba mwaka wa 2025 katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Kwa mujibu wa vyanzo kutoka maeneo hayo ni kwamba milio hiyo ya risasi ilisikika upande wa kata la Bandro pamoja na eneo la Yepe mjini humo, sehemu ambako kunapatikana na kambi ya wazalendo. Risasi zilianza tu kama mzaa majira ya saa 2 usiku, hivyo kwa uoga tumeamua kuingia manyumbani, ila baada ya muda mchache tumesikia sauti za vilio karibu na kwangu. Sasa sijajua aliyefariki kwa risasi hizo ni nani, amesema mkaaji mmoja kutoka kata la Bandro. Milio hiyo ya risasi iliyosikika kwa muda usiopungua dakika 30 iliibua hofu na wasiwasi mkubwa miongoni mwa jamii ambao wanapatikana ndani ya mji wa Baraka. Mpaka sasa mamlaka kutoka maeneo hayo hayatoa taarifa rasmi kuhusu sababu ya kusikika kwa milio hiyo ya risasi ambayo iliweza kuzua hofu ndani ya mji wa Baraka. Hivyo media yako endelea kufuatilia taarifa hizi kwa kina ili tukuje kuletea ni kipi kilichosababisha kusikika kwa milio hiyo ya risasi ambayo kulisababisha hofu mkubwa ndani ya mioyo ya watu ambao wanapatikana ndani ya mji wa Baraka. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, na hapo ndipo tunaweka nukta katika habari zetu za asubuhi ya leo. Na kusii, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli hii, hakikisha kwamba una subscribe, una comment, lakini pia unasambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi. Hii ni Amani TV Media, tuko hapa kukujuza yote yanayojiri sehemu mbalimbali mashariki mwa DRC, lakini pia ulimwengu mzima. Na kusihi kuwa nasi tena katika habari zetu za hapo baadaye.